Mwingine naweza nikahisi kitu kimoja. Unajua katika haya masharti kuna kuwaga na mwisho. Kwa hiyo pengine labda kuna kitu kakiona, ndio maana sasa ngoja niseme mapema. Hata nikifa hapa ndugu zangu wajue kabisa ni kitu fulani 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 ndio kilichonipata. Au nimtafute mtu fulani na yeye aendelezee labda kukaa na hichi kitu. Dada mwenyewe alikuwa na siku zake za ibada, mwenyewe utaona siku hiyo labda ndo anakifungua chumba chake, atakaa humo hata lisaa lizima, anakuja anatoka. Ila kwa upande wa kusema labda kuabudu mashetani sio kweli, kwa sababu yule sio shetani, yule ni nyoka. Kwa watu waache imani potofu. Kila mtu na maisha yake, kila mtu atabeba msalaba wake. Kwa hiyo asimuongelee sana ndugu yangu. Huyo mganga alomkutanisha naye kinikutanisha naye mimi naweza nikaenda ndio kwenye utajiri, ila asinipe sharti kama lile alompa dada. Maana sasa hivi masharti mengi, kuta mwingine ana utajiri havai viatu, yani siku zote havai viatu. Anatembea peku na unaambiwa yule ana maduka, ana nyumba, mwingine hapendezi. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi imani yangu inavyonituma sawa, ila tu akiniambia bwana sharti hili nakupa sawa, kama likiwa linawezekana nafanya. Mimi naona chanzo cha yote hayo ni kwa sababu ya umaskini na hali ngumu ya uchumi. Ndio maana dada akaamua kupitia njia rahisi hiyo aitumie. Umaskini nao ni chanzo. Ila pengine labda tungekuwa na maisha mazuri au kidogo tungekuwa na maisha yanayoeleweka, labda naweza nikasema hivyo, sidhani kama angekuwa amefanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo umaskini nao ndo umechangia.
E bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media? Kama kawaida tunakusogezea mikasa, matukio ambayo yanaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni part 2. Tupo na mdogo wake na yule dada ambaye anaishi na nyoka, anamiliki nyoka, au sio bwana? Nyoka ambayo inampatia utajiri, nyoka ambayo imemfanya yeye akaonekana ni mrembo kwelikweli, kwa sababu pesa inakubadilisha. Anaishi kwenye maisha mazuri, anaishi kwenye nyumba nzuri, nyumba ya kifahari na magari, lakini pia yote hayo inasemekana kwamba ni kutokana na nyoka ambayo amepata kutoka kwa mganga. Sasa tulifanya interview na mdogo wake na siku ya leo tupo naye tena kwa ajili tu ya kupata kingine kutoka kwake. Anafahamu vipi, labda kuna siri nyingine ambayo sisi hatuifahamu au dada yake hajasema, lakini kupitia huyu tutaweza kufahamu chochote. Lakini pia nikukumbushe, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, tafadhali gusa neno subscribe kisha alama ya kengele. Mambo vipi?
Poa.
Kwa mzima?
Mzima.
Habari ya kazi?
Salama sio wewe.
Au na wewe ufanye kazi?
Mimi nipo tu hapa hapa nyumbani.
Uko poa kabisa?
Niko poa ndugu yangu.
Mambo yanaendaje?
Tunamshukuru Mungu mambo yanaenda vizuri.
Okay. Sawa. Dada yako
Dada naye anaendelea vizuri.
umepata kuwasiliana?
Nimeongea naye leo asubuhi, anaendelea vizuri kabisa.
Ulikuwa unamuuliza nini?
Nimempigia tu ni ile story tu, ndugu yangu umeona, si unajua tena. Tukaongea pale mawili matatu hivyo. Kwa kwenye afya yuko vizuri, haumwi, afanye nini, yupo tu mzima.
Na ukamuuliza kwa nini umeamua kutoa siri?
Kwa hilo sijamuuliza. Labda baadaye nimpigie tena nimuulize.
Ukupata wazo hilo kumuuliza.
Sikupata hilo wazo, ila nilimwambia tu watu wananifuata, akanambia haya basi.
Unahisi kwa nini dada yako ameamua kufichua siri? Yale ambayo tulikuwa sisi hatuyafahamu sasa hivi tunayafahamu kwamba kumbe kwenye nyumba yake bwana alikuwa na chumba cha siri, na hicho chumba cha siri ndani yake kulikuwa kuna nyoka ambaye anaishi naye.
Kwa upande mwingine ninaweza nikahisi kitu kimoja. Unajua katika haya masharti kuna kuwaga na mwisho. Kwa hiyo pengine labda kuna kitu kakiona, ndio maana sasa ngoja niseme mapema. Hata nikifa hapa ndugu zangu wajue kabisa ni kitu fulani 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 ndio kilichonipata. Au nimtafute mtu fulani na yeye aendelezee labda kukaa na hichi kitu.
Huenda labda kuna masharti fulani ambaye ya dada yako hajafuata.
So masharti. Yaani yeye pengine anasema labda huu muda huu wa kukaa na unyoka ushaisha. Kwa hiyo ngoja labda niseme hivi na hivi, baadaye labda nimkabidhi mdogo wangu unyoka na yeye awe anafanya naye hivi hivi na hivi, ina maana kama anipe taarifa. Ndio maana labda ndio maana amesema.
Lakini vipi kama akiamua kukupa wewe ile nyoka uishi naye, utakubali?
Kwa sababu ang'ati naweza nikaishi naye. Si umeona pale kamkumbatia. Naweza nikakaa naye.
Au wewe unajua?
Hamna, hapana.
Yaliyomo.
Hapana kwa kweli. Hapana.
Ulisema kwamba kuna chumba cha siri ambacho dada yako hataki mtu kuingia, mtu yote zaidi yake yeye. Hicho chumba si vipi? Kama kina mambo mazito zaidi, utakubali kweli kuingia?
Na kile chumba kwa kweli sio kama kina mambo mengi, mwenyewe anavyosemaga yani hakina kitu chochote. Labda zaidi ya huyo nyoka tu ndio ipo ndani basi. Kwa ndo maana akasema chumba cha siri.
Ila lile nyoka kubwa.
Kubwa yani hiyo design kama ya chatu, sijui wenyewe wanasema sijui anakonda yule.
Okay. Na unaona alivyokuwa jasiri dada yako kweli, hizi pesa.
Jasiri kama unavyojua wanawake wana msemo wao, wanasema wanawake sijui majasiri. Kwa hiyo pengine labda na yeye ameiga kule.
I say, sawa kabisa. Bwana, nikukumbushe mpenzi mtazamaji, tupo na mdogo wake na yule mrembo ambaye anaishi na nyoka, anamiliki nyoka, nyoka ambaye imempa utajiri, imemfanya siku ya leo tukawepo hapa, ni kwamba kutokana tu na yale maisha ambayo anaishi. Lakini kuhusiana na yale ambayo tumeweza kuyazungumza jana kwenye iliyopita, hii ni part 2. Huenda labda majirani kuna chochote ambacho umekisikia kutoka kwa majirani, wanazungumza vipi baada ya kuona kwamba da, I say hii familia kumbe ina utajiri wa nyoka?
Majirani wengine ndo kama hivyo wanaongea, wale jamani sijui nini na nini wameamua hivyo, ndio maana wamemtoa baba mama yao kafara. Kwa hiyo kila mtu anaongea lake, ila si wenyewe ndo tunavyojua dada kaamua kufanya vile ili aweze kusaidia familia yake na vitu kama hivyo. Na kweli kweli anasaidia familia, anasaidia watu hapa mtaani hivyo.
No. I say, unahisi umaskini umekuwa chanzo cha yote haya, kwamba dada yako hadi akapata ujasiri wa kwenda kwa mganga ili apate pesa?
Mimi naona chanzo cha yote hayo ni kwa sababu ya umaskini na hali ngumu ya uchumi. Ndio maana dada akaamua kupitia njia rahisi hiyo aitumie. Umaskini nao ni chanzo. Ila pengine labda tungekuwa na maisha mazuri au kidogo tungekuwa na maisha yanayoeleweka, labda naweza nikasema hivyo, sidhani kama angekuwa amefanya vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa hiyo umaskini nao ndo umechangia.
Wanasema kwamba dada mtu na mdogo mtu lao ni moja.
Nimesikia wanasema dada na mdogo mtu lao moja. Naweza nikasema ndio, lazima nimtetee kwa sababu yule dada yangu, siwezi nikamponda. Kwa hiyo wanavyosema basi ndio hivyo hivyo.
Bwana, bado tupo na mdogo mtu, mdogo wake na yule dada ambaye anaishi na nyoka. Kwa hiki ambacho kinaendelea sasa hivi, unahisi majirani watakuwa wanawachukulia vipi?
Majirani kila mtu anaongea lake. Wengine jamani huyu amesaidia, wengine nasema alichokifanya sio vizuri, wengine basi asingejitangaza. Kwa hiyo kila mtu anaongea lake. Ila binafsi sijawahi kuwasikia, ila tunasikia tu maneno kwamba mama fulani kasema labda mmefanya hivi na hivi sio vizuri, au labda mmefanya hivi na hivi na hivi, bora hata msingesema, wasingeonyesha. Kwa hiyo kila mtu anaongea lake.
Heshima mliokuwa mnapewa labda mwanzo na sasa hivi unahisi mtapewa tena heshima ile ile?
Kwa heshima mimi naona heshima watu wanamheshimu sana baba kwa sababu ni mtu ambaye anasaidia kijijini pale nyumbani. Kwa hiyo kuhusu swala la heshima, heshima mzee wanampa kama kawaida. Labda kwa upande wa dada majirani zake naona kidogo wanaweza wakapishana, wengine wanamuogopa. Ndio.
Sawa. Kwa majirani zake na dada yako wameshamuona na washajua asili ya utajiri wake. Wewe kama wewe unahisi majirani sasa hivi wataendelea kumheshimu au majirani sasa hivi watakuwa wanamuona kwa jicho la ipi?
Na kwa upande wa majirani hao mimi hao watajua wenyewe. Ila wengine wanaweza wakamheshimu kwa sababu sana anakuwa anawasaidia. Wengine wanamheshimu, wengine ndivyo watakuwa wanamuogopa. Kwa hiyo kwa upande wa majirani, kwa sababu mimi sipo kule tena siwezi nikajua. Labda pengine nikienda afu ndo nitajua majirani zake vipi, anaongea nao kama kawaida au wanamuogopa. Kwa hiyo ndo sijajua bado.
Sawa. Watu wanasema mnaabudu shetani. Huenda labda mnaabudu yule nyoka, ndio maana yule nyoka mkamtengea chumba chake cha siri, chumba ambacho hakuna mtu yoyote ambaye anatakiwa kuingia. Unahisi watu wanakuwa wanamnenea mambo gani dada yako?
Kwenye swala la kuabudu hapo inawezekana nikasema ndio, ila sio mimi. Kwa sababu dada mwenyewe alikuwa na siku zake za ibada, mwenyewe utaona siku hiyo labda ndo anakifungua chumba chake, atakaa humo hata lisaa lizima, anakuja anatoka.
Ila kwa upande wa kusema labda kuabudu mashetani sio kweli, kwa sababu yule sio shetani, yule ni nyoka. Kwa hiyo watu waache imani potofu. Kila mtu na maisha yake, kila mtu atabeba msalaba wake. Kwa hiyo asimuongelee sana ndugu yangu, kwa sababu akimwongelea vibaya yule mimi najisikia vibaya.
I say, inakuma sana unavyoona kwamba majirani wanamwataki sana dadako.
Ndiyo, unakuta mtu huyo ndo ametoka kumsaidia tena baadaye tena anaanza kumsema tena binafsi kama mdogo wake, najisikia vibaya. Ndiyo.
Sasa hivi unahisi dadako afanye nini ili asiendelee kuwatakiwa na watu wengine?
Kwa kumshauri haraka haraka labda dada pale ahame pale anapokaa. Na kwa sababu pesa anayo, anaweza labda akaenda sehemu nyingine akajenga, afu aachane na mambo ya mitandao, asitumie tena mitandao. Hiyo labda inaweza ikamsaidia.
Sawa. Unahisi mganga sasa hivi atakuwa na hali gani? Atakuwa amechukizwa na hiki ambacho amekifanya dada yako, au
Kwa upande wa mganga mimi naona kama kamtengenezea soko, kwa sababu kila mtu anayehitaji atamtafuta. Na kwa upande wa mganga mimi sioni kama kuna tatizo. Kwa hiyo mpaka dada kufanya vile, pengine labda mganga naye anajua, huwezi kujua. Kwa hiyo haijamletea athari yoyote kwa upande wa mganga.
kwamba huenda labda na hadi mganga anafahamu hicho?
Mganga anaweza akawa anafahamu, ndio.
Kuna kitu fulani ulikizungumza ukasema kwamba huenda labda dada yako anafahamu mwisho wake hadi akaamua sasa hivi kufichua tu siri yake ambayo amekaa nayo kwa muda mrefu, na hadi akafahamu, watu wakafahamu kwamba utajiri wake umetokana na nyoka. Unahisi kitu gani ambacho wewe hadi sasa hivi unajua kabisa dadangu hiki ambacho amekifanya labda kuna sharti moja tu hilo ambalo ni konge amelikosea, hadi akaamua kuonesha watu kwamba jamani, utajiri wangu nilikuwa na utajiri mkubwa, chanzo cha utajiri wake ni huyu nyoka.
Mimi kwa upande wangu mimi naona mpaka dada kuamua vile, pengine mwenyewe ameona bora tu niseme ukweli. Pengine labda baadaye nisije nikapata tatizo, labda nikapoteza uhai wangu, ndugu zangu wasijue. Kwa hiyo mimi naona ni sawa, kwa sababu ametuambia ukweli, kila mtu sasa hivi kashajua. Kwa hiyo kwa upande wangu sina wasiwasi naye. Ndio.
Sawa. Mfano amekukutanisha na huyo mganga ambaye dadako alipatia utajiri. Vipi na wewe ukitaka kwenda utaweza kutaja na wewe utajiri?
Huyo mganga alomkutanisha naye kinikutanisha naye mimi naweza nikaenda ndio kwenye utajiri, ila asinipe sharti kama lile alompa dada. Maana sasa hivi masharti mengi, kuta mwingine ana utajiri havai viatu, yani siku zote havai viatu. Anatembea peku na unaambiwa yule ana maduka, ana nyumba, mwingine hapendezi. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi imani yangu inavyonituma sawa, ila tu akiniambia bwana sharti hili nakupa sawa, kama likiwa linawezekana nafanya.
Hata ukisema ulale kwenye jeneza,
Kwenye jeneza hapana, labda akiniambia labda usiwe unapendeza labda, au labda usiwe unavaa viatu na vitu kama hivyo. Ndio.
wewe unahisi hutaki kwenye jeneza kwa sababu jeneza watu wengi sana wanajua, wanasema kwamba huyu usione utajiri wake, huyu analala kwenye jeneza, analali kwenye kitanda.
Kwenye jeneza mwenzangu mimi naogopa, unaweza ukalala mwisho wa siku ndo usiamke kabisa ukaenda nao utajiri wako. Yaani bora hata mtu akupe shati labda lala chini. Ule ni kitanda unacho lakini unalala chini. Ile nayo sio mbaya, ingawa utaamka asubuhi mbavu zitauma nini nini, kuliko waambiwe jeneza. Kwenye jeneza kwa kweli binafsi mganga atanisamee. Atanisamee ndio. Siwezi.
Lakini unalala kwenye jeneza unakuta labda unapata hela nyingi tofauti na dadako ambaye anaishi na nyoka.
Kwa hilo naweza nikajifikiria, maana mwenyewe roho yangu ngumu. Naweza nikajifikiria bwana, na mimi nataka niwe kama dada, haina shida. Jeneza kwa nani ataliona? Sinaliingiza hata usiku ndani. Naliweka usiku usiku nalala, nikiamka asubuhi naamka anajua nani. Kimya kimya, labda siku nyumba iungue moto, watu ndio waingie, kulikuwa kuna jeneza ndio wajue. Kwa hiyo nitajitahidi watu wasione, mradi tu hela iwe nyingi basi.
Kwamba na wewe unaweza ukafika huko.
Naweza nikafika, kila mtu anataka awe tajiri bana. Kuna mtu hata ambaye hapendi, hata wewe mwenyewe upendi kuwa tajiri.
Mimi napenda kutangaza tu.
Kila mtu anapenda kuwa tajiri. Wewe mwenyewe unatangaza lakini unatamani uwe na wewe tajiri, ujulikane. Kwa hiyo ndio hivyo, kila mtu anatamani, kila mtu ana ndoto ya kuwa tajiri.
Lakini si kuna utajiri ule mwingine ambao wa kufanya kazi moja kwa moja ukapata utajiri. Fanya kazi kwa bidii kama watu wengine wanavyosema bwana, jitume.
Utajiri wa kufanya kazi hamna bwana. Utajiri labda ulisishwe na marehemu babako, mamako, bibi yako, labda ndo alikuaga na hela hela kidogo, akulisishe basi. Lakini eti utajiri ufanye kazi, ufanye kazi gani? Hamna utajiri wa kufanya kazi.
Labda yani uwe na mshahara ujibane kweli kweli, ndio uwe baadaye ndio uwe tajiri, ufungue labda hata kibiashara chako, ujimekimeki, ujulikane. Lakini hamna utajiri wa kufanya kazi, sio kweli. Ila tu
Sasa tunaona watu wengine wanasema mimi nimefanya kazi, mali yangu hii hapa kubwa kutokana na kazi zangu.
hao wanaosema wanajisifia sifia waongo bwana, lazima kuna kitu pale atakuwa akakipitisha katikati, hawezi kusema. Ila siku ya kichacha ndo kama hivyo anaongea, jamani, mimi msione hivi, kuna hivi hivi na hivi.
Okay. Kwamba kuna baadhi ya watu wana siri nzito.
Ndio watu wana siri nzito, kwani hujawahi kuona? Mwingine anamuua hata mwanae, mwingine anamuua mke wake, kila mtu na imani yake. Ndio.
Mwingine anafanya mpenzi na mtu mwingine.
Mwingine anafanya mapenzi na mtu mwingine, mradi tu apate hela.
Okay. I say. Bwana mpenzi mtazamaji, tupo bwana na dada yetu mdogo mtu. Yeye mwenyewe anasema bwana dada yake ana ujasiri mkubwa sana, ndio maana ameamua kuwasaidia. Kwa upande wa baba yako mzazi, mara mwisho kuwasiliana naye ni lini?
Mzee Musa mimi waga naongea naye mara kwa mara. Hata leo asubuhi pia amenituma wasiliana, amenitumia na hela. Kwa hiyo baba waga nawasiliana naye kwa sababu mimi ni mwanae, hawezi akanikataa.
Na baada ya hiki ambacho kinaendelea, hajakufahamisha chochote kwamba labda mdogo mwanangu usipate mshtuko wote, hayo ni mambo ya kawaida tu?
Baba mwenyewe anavyosema bwana achana nao hao, wasikutishe hivyo hivyo, ndio hivyo waga anaongea. Kwa hiyo kwa upande wa baba mimi nawasiliana naye sana. Ukicheki mimi ndo nimefanana na mkewe marehemu. Kwa upande fulani ni ananipenda sana.
Okay. Lakini zaidi zaidi anampenda dada yako.
Hamna, mimi ndo nimefanana na marehemu mama. Kwa hiyo lazima asilimia fulani akiniona tu lazima amkumbuke mke wake.
I say. Unahisi babako atafanya nini kwa hiki ambacho kinaendelea sasa hivi? Watu wengi wanamwataki sana dada yako.
Kwa upande wa baba sijajua, maana sijakaa naye karibu. Ila atakachoamua sidhani, maana yule ni mtu mzima, siwezi nikamshauri. Labda nimsikilize yeye atakavyojishauri mwenyewe, atakavyotuambia hapo sawa.
I say. Kwa wale ambao wanakutizama sasa hivi, labda ungependa kuambia kitu gani? Kwa sababu wewe pamoja na dada yako wanawataki sana. Wanasema watu nyinyi ni wale wale. Wewe mwenyewe labda kwa vile ushasema kwamba na wewe upo tayari na wewe utakuwa vile vile, wewe unasubiria tu siku zije zije ukue labda uweze kuwa kama dada yako.
Kwa upande wangu mimi naona ni sawa tu. Kwa hiyo kila mtu na imani yake jamani. Kama ukiona mtu uelewe, jitahidi upambane. Fanya biashara zako. Ukiona pamedoda, namba za mganga zile zipo, unapiga, unaenda kushoto. Ukiona utaki basi unakaa na imani yako vile vile. Maana mtu hawezi kulazimishwa. Mtu anafanya kitu anachoona yeye kwake sahihi.
Sawa kabisa. Bwana mpenzi mtazamaji, tulikuwa bwana na dada mtu mdogo wake na yule dada ambaye anaishi na nyoka. Nadhani umeweza kufahamu mawili matatu kutoka kwake. Amefichua siri fulani hivi lakini hajataka kusema yote. Lakini pia nikukumbushe tu kama kuna kitu chochote ambacho natamani sana kumuuliza dada mtu, mdogo mtu, unaweza ka comment hapo chini, alafu mimi pia kwa upendo wenu nitaweza kumtafuta tena ili tuweze kumuuliza maswali mengine ambayo wewe unatamani kuyasikia kutoka kwa mdogo mtu, tuweze kufahamu je, chochote ambacho wewe umekicomment hapo ataweza kutujibia. Lakini pia nikukumbushe, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, tafadhali gusa neno subscribe kisha alama ya kengele. Ukifanya hivyo utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa, au sio bwana, kupata matukio, mikasa na exclusive interview tofauti tofauti kutoka kwa macelebrity, wasanii mbalimbali, au sio bwana? Hapa ndo home kwake. Yes.